Leo tunaadhimisha siku ya mbolea duniani, siku ambayo inaadhimishwa duniani kote. Ninafurahi kwamba maadhimisho haya yanafanyika kitaifa hapa Songea, Ruvuma. Ruvuma ndio kapu letu kuu la chakula hapa nchini. Wakulima wa Ruvuma, hasa wakulima wa mahindi hapa Ruvuma, wanafahamu vizuri sana faida za kutumia mbolea na wanafahamu fika changamoto za upatikanaji wa mbolea na changamoto za bei ya mbolea. Kwa hiyo ni vema sana kwamba siku ya mbolea duniani inaadhimishwa kitaifa hapa Ruvuma. Ninashukuru sana mkoa wa Ruvuma na nakushukuru sana mkuu wa mkoa wa Ruvuma Brigadier Jenerali Balozi Wilbard Buge na timu yako yote kwa maandalizi mazuri ya siku hii na kwa ushirikiano mzuri sana ambao Wizara ya Kilimo na taasisi zake zote hasa TFRA imeupata katika maandalizi haya. Leo ni siku ya kuhimiza matumizi bora na ya kutosha ya mbolea ili kuongeza tija katika kilimo. Bado kilimo chetu ni cha tija ndogo sana. Tukichukua mfano mmoja tu wa mahindi, tunaona wakulima wetu wengi wanapata chini ya gunia 20 za mahindi katika ekari moja. Wako wakulima wengi zaidi ambao wanapata chini ya gunia 10 za mahindi katika ekari moja. Lakini tunajua kwamba kilimo bora cha mahindi kinachotumia mbegu bora, mbolea sahihi na viuatilifu kinatoa zaidi ya gunia 40 kwa ekari moja. Kwa hiyo tija hata katika mahindi bado iko chini sana, na sababu mojawapo ni kwa kutokutumia mbolea ya kutosha na kwa kutotumia mbolea kwa namna sahihi. Changamoto hii ya tija ndogo ipo katika mazao yote hapa nchini. Hili linajionyesha katika takwimu za kitaifa za uchumi. Takwimu za uchumi zinaonyesha kwamba mchango wa kilimo katika pato la taifa ni takriban asilimia 26. Ni kama theluthi moja tu ya pato zima la taifa. Na hii ni kilimo katika tafsiri pana, kwa sababu tafsiri pana ya kilimo ni mazao, mifugo, uvuvi pamoja na misitu. Tafsiri nyembamba ya kilimo inahusisha tu mazao. Ukiangalia mchango wa mazao katika pato la taifa, tunaona kwamba ni asilimia 15 tu. Na tatizo sio mchango mdogo hasa, kwa sababu nchi inayoendelea na uchumi uliokuwa vizuri, mchango wa kilimo katika pato la taifa huwa unaendelea kushuka, na katika nchi ambazo zimeendelea sana unakuwa ni asilimia 5 hadi asilimia 4. Kwa hiyo changamoto hii sio kwa sababu mchango wa kilimo ni mdogo tu. Tatizo letu hasa ni kwamba kilimo ambacho kinachangia asilimia ndogo sana ya pato la taifa bado kinaajiri asilimia kubwa zaidi ya nguvu kazi hapa nchini. Hivi ni kusema kwamba asilimia 60 ya nguvu kazi ambayo inajihusisha na kilimo hasa mazao inachangia takriban asilimia 15 tu ya pato la taifa. Manake ni kwamba umaskini hauwezi kupungua kwa sababu unachokichangia katika pato la taifa ndicho unachokitumia. Manake ni kwamba uwiano wa mapato, kwa sababu asilimia 60 inapata asilimia 15 tu ya pato la taifa. Lakini maana nyingine ni kwamba tija katika kilimo ni ndogo sana, kwa sababu kila anayeshiriki kwenye kilimo anachangia kiasi kidogo sana kwenye pato la taifa kuliko mshiriki mwingine yoyote katika shughuli za uzalishaji hapa nchini. Na ndio maana tunaona kwamba katika uzalishaji hapa nchini mazao yanachangia asilimia 15 tu ya pato la taifa, pamoja na kwamba zaidi ya asilimia 60 ya nguvu kazi hapa nchini inajihusisha na shughuli za mazao. Moja ya hatua muhimu ya kuongeza tija ni kuongeza matumizi ya mbolea na kutumia mbolea kwa usahihi. Matumizi ya mbolea hapa nchini bado ni madogo sana. Matumizi ya mbolea kwa ujumla wote hapa nchini hayazidi tani 700,000. Na kwa hakika takwimu alizotoa mwenyekiti wa TFRA hapa ni kwamba tunacheza kwa zile mbolea ambazo zinatumika rasmi, zinapitia madukani. Tuko kwenye tani 400,000, 500,000, tunaishia hapo hapo. Ni matumizi kidogo sana ya mbolea. Yapo mazao ambayo bado tunalima bila kutumia mbolea kabisa. Kwa mfano, pamba ambalo ni moja ya zao kubwa linalotegemewa na watu wengi zaidi hapa nchini, kwa kawaida linalimwa bila kutumia mbolea ya aina yoyote. Matokeo yake sisi katika ekari moja ya pamba tunapata kilogramu 200 mpaka 350 katika kilimo chetu, wakati wenzetu katika nchi za Afrika Magharibi kwa kutumia mbolea vizuri wanapolima pamba ekari moja wanapata zaidi ya kilogramu 1000. Sisi tunapata kilogramu 200, 300, 350. Wenzetu hapo Afrika Magharibi ambapo ni nchi ya Kiafrika vile vile wanapata zaidi ya kilo 1000 kwa ekari moja ya pamba, na ukienda nchi ya Misri wanapata kilogramu 2000 na zaidi katika ekari moja ya kilimo cha pamba. Kwa hiyo matumizi ya mbolea bado lezi, na tunaendelea kuhimiza matumizi zaidi ya mbolea katika mazao yote na kutumia matumizi sahihi ya mbolea katika mazao yote ili tuweze kuongeza tija. Kwa hakika siku hii inaadhimisha uvumbuzi wa mbolea aina ya amonia iliyogunduliwa mwaka 1908 na Bwana Fritz Haber. Na baada ya uvumbuzi huo, kama tulivyoambiwa na mwenyekiti wa bodi, kilimo kiliongezeka sana duniani, kukawa na mapinduzi tunaita mapinduzi ya kijani ambayo yaliondoa njaa sehemu nyingi sana duniani, kwa sababu wakulima walilima na kutumia mbolea na kuongeza uzalishaji na kuleta mapinduzi makubwa sana katika kilimo na kuongeza vile vile malighafi kwa ajili ya maendeleo ya viwanda. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuhimiza matumizi ya mbolea hata hapa Ruvuma, pamoja na kwamba ni mkoa unaoongoza sana kwa matumizi ya mbolea, lakini bado hatutumii mbolea ya kutosha na kutumia kwa namna sahihi. Lakini nchi nzima kilimo chetu bado hakitumii mbolea ya kutosha na kutumia mbolea kwa namna sahihi. Na tunatumia siku hii kuhimiza wakulima wote na viongozi wote, kuhimiza wakulima wetu watumie mbolea na watumie mbolea kwa namna sahihi. Hata hivyo, pamoja na msukumo mkubwa ambao tutauweka kuongeza matumizi ya kutosha na sahihi ya mbolea, mwaka huu tunayo changamoto kubwa ya kupanda sana kwa bei ya mbolea duniani na bei ya mbolea hapa nchini. Sasa hivi bei ya DAP, mbolea ambayo tumezoea sana kuitumia wakati wa kuoteshea, tunaona inauzwa kufikia mfuko wa kilogramu 50 inauzwa shilingi 100,000, 100,000 na ushee hapa Ruvuma. Mwaka jana bei average hapa nchini ilikuwa inaanzia shilingi 48,000 mpaka shilingi 60, 65,000 mahali pengine popote hapa nchini. Kwa hili ni ongezeko kubwa sana ambalo ni tishio sana kwa uendelevu wa kilimo chetu. Kama vile hii haitoshi, bei ya mahindi ambayo ni zao kubwa la kutegemewa hasa katika mkoa huu wa Ruvuma na nyanda za juu kusini, zao ambalo sio la chakula tu, ni zao la biashara, bei yake imesuasua sana katika eneo letu hili hapa la mkoa wa Ruvuma. Sababu ya kupanda kwa bei ya mbolea kama zilivyoelezwa na wetu wa mkoa ni mambo yaliyotokea huko duniani. Wakati tatizo la korona lilivyoingia, kilimo kilisuasua maeneo mengi ya Argentina, ya Brazil, ya India, ya China, Marekani, Ulaya. Kwa uzalishaji ukapungua. Matokeo yake bidhaa nyingi ambazo zinatumika duniani ambazo zilikuwa zinalimwa kama soya, kama zao la soya, matokeo yake bei ya mazao hayo imepanda sana, kwa sababu uzalishaji umekuwa mdogo. Kwa hiyo mahitaji yamekuwa makubwa kuliko upatikanaji wa mazao hayo. Kwa hiyo Wakulima katika maeneo haya wameona kuna faida kubwa, sio tu ya kulima kwa bidii zaidi, lakini kufungua na mashamba mapya kwa ajili ya kilimo. Na katika kinyang'anyiro hicho wakulima wameagiza mbolea nyingi sana duniani. Na mimi nilipata fursa ya kwenda Morocco na Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikatembelea kiwanda cha OCP na wako hapa, tukawauliza panda sana, wakasema sio gharama ya uzalishaji, ila tuna oda ya kuuza mbolea mwaka mzima, kwa sababu Argentina wameoda mbolea nyingi sana, Brazil wametoa oda kubwa sana, India wametoa oda kubwa sana, China wametoa oda kubwa sana. Kwa sababu ya mahitaji makubwa ya mbolea ya wakulima ambao wanataka kuongeza uzalishaji, kwa sababu bei ya mazao huko duniani imepanda sana, hasa bei ya soya. Matokeo yake ni kwamba bei ya mbolea hapa nchini na duniani kwa ujumla imepanda sana. Na hili mtu yoyote mwenye simu ambao unaweza ukaingia kwenye mtandao, unaweza ukaandika bei ya mbolea ukaangalia upandaji wa mbolea ambao umekuwa mkubwa, na bahati mbaya matumaini ya kushuka kwa bei ya mbolea hayajaanza kuonekana bado, kwa sababu kuna geopolitics vile vile. Baadhi ya nchi ambazo zinazalisha salfa ambazo ziko katika matatizo kidogo ya vita imesababisha upatikanaji wa salfa na wenyewe upungue, na salfa ni chanzo kikubwa sana cha mbolea hii ya DAP. Na napenda kuhakikishia wakulima na Watanzania wote kwamba serikali haitozi kodi ya aina yoyote kwenye mbolea. Upandaji wa mbolea hapa nchini hautokani kwa namna yeyote na serikali kuongeza chochote kwenye mbolea, kwa sababu serikali haitozi chochote, siyo kodi wala tozo nyingine zote, ukiacha tozo ndogo ya kukagua ubora wa mbolea, serikali haitozi chochote, na hata tozo ya kukagua ubora wa mbolea haijabadilika zaidi ya miaka kadhaa iliyopita. Kwa hiyo bei hii imeongezeka kwa sababu ya ongezeko la bei ya mbolea huko duniani, na nchi zote zimepigika kama ambavyo sisi tunapigika. Hizi ni sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu. Na kama nilivyoeleza, bei hii ya mbolea imepanda kipindi kibaya sana, kwa sababu vile vile bei ya mahindi huku kwetu imeshuka sana. Kwa ujumla nchini ilishuka, lakini kwa mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Rukwa, mkoa wa Katavi bei imeshuka sana. Na hili ni tishio kubwa kwetu, kwa sababu bei ya mahindi inapokuwa ndogo, mkulima hapati fedha za kutosha za kuweza kujikimu. Ni vigumu sana kumtarajia mkulima huyu aweze kuwa na fedha za kutosha kununua pembejeo kwa ajili ya kilimo msimu unaofuata. Lakini napenda vile vile kuwakumbusha kwamba kwa sababu ya diplomasia iliyoongozwa na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lile soko la Kenya ambalo lilitupa changamoto pale mwanzoni mwezi wa pili na sehemu ya mwezi wa tatu, changamoto ile imekwisha. Sasa hivi tunauza mahindi mengi sana Kenya, na ndio maana mikoa ya kaskazini bei ya mahindi imeanza kupanda, na nafurahi nimeona huku uchangamfu wa wafanyabiashara kuja kuchukua mahindi umeongezeka sana. Na vile vile kwa sababu ya juhudi za kidiplomasia zinazoongozwa na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, soko la Sudani limefunguka, na sisi Wizara ya Kilimo kupitia taasisi ya Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko tumefungua kituo Sudani ya Kusini kwa ajili ya kuuza mahindi na bidhaa nyingine za mazao yetu ili kuchangamsha soko na kuhakikisha kwamba wakulima wanapata bei nzuri ya mazao yao. Na kama vile haitoshi, ningependa vile vile kutoa taarifa kwamba kampuni ya Twiga ya Kenya na kushirikiana na bodi yetu ya nafaka na mazao mchanganyiko wanakamilisha kuweka sahihi uuzaji sio wa mahindi bali unga wa mahindi kutoka Tanzania kwenda Kenya, kuhakikisha kwamba tunachakata mahindi yetu kwanza, tunazalisha ajira, alafu tunapeleka unga wa mahindi kwenye supermarket za Kenya na sehemu nyingine zozote huko tunakokwenda. Kwa kweli nampongeza, tumpongeze wote rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Alivyochukua nchi hakupoteza muda kwenda Kenya kukutana na mwenzake. Walizungumza mambo mengi, lakini pamoja na yote walizungumzia swala la biashara na hususan biashara mahindi. Na hivyo hata hii bei ambayo tumeambiwa imeanza kupanda huku Ruvuma kwenye soko huria ni kwa sababu ya juhudi za rais wetu. Tumshukuru sana kwa juhudi zake hizo. Lakini kama vile haitoshi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alivyoona bei ya mahindi kwenye mikoa hii ya nyanda za juu kusini imeshuka sana na kwamba itakuwa ni tishio kwa wakulima kwanza kujikimu wenyewe na pili kupata fedha za kutosha kununua pembejeo kwa msimu unaofuata, alitoa maelekezo kwamba NFRA ije inunue mahindi sio kwa bei ya soko, inunue kilo moja shilingi 500 kutoka kwa wakulima. Alifanya hivyo ili kutumia bei hiyo, ununuzi wa mahindi, kutoa ruzuku kwa wakulima, kuwaongezea kipato kwa kuuza mahindi yao kwa bei ambayo ni juu zaidi kuliko bei ya soko. Kwa hiyo bei ambayo NFRA wananunulia mahindi shilingi 500 kwa kilo, wote tunajua ni bei kubwa kuliko bei ambayo wafanyabiashara wananunua maeneo haya. Na hili agizo la rais ni kwamba wekeni shilingi 500, mahindi hayo ni ya akiba, tuongeze tufikie shilingi 500, iwe ni mkakati wetu wa kupeleka ruzuku kwa wakulima wajipatie fedha ambazo zitawasaidia vile vile katika kununua pembejeo katika msimu ujao. Shughuli za kununua mahindi zinaendelea. Kiasi tulichonunua mahindi ni takriban nusu ya kile ambacho tunakusudia kununua hapa Ruvuma. Kwa hiyo ununuzi wa mahindi kwa shilingi 500 kwa kilo utaendelea hapa Ruvuma. Na ningependa kuhakikishia wote wakulima wa Ruvuma, wakulima wa Rukwa, wakulima wa Katavi na mikoa yote ile ambayo tulisema tutanunua mahindi kwa ile bei yenye ruzuku ya serikali kwamba ununuzi huo utaendelea na viongozi wetu wa mikoa na wilaya watahakikisha kwamba walao kila mkulima anapata kiasi cha hiyo ruzuku. Ndio maana tumesema kwamba hatuwezi kununua mahindi mengi kutoka kwa mtu mmoja tu. Tunatoa mgao kwa kila mkulima apate fursa ya kuuza ili ruzuku hiyo ya serikali iwafikie wakulima wengi iwezekanavyo, na tumetahadharisha kwamba ruzuku hiyo sio kwa ajili ya mtu ambaye ameshanunua mahindi kwa mkulima alafu anakuja kuuza, yeye achukue ruzuku aweke mfukoni. Ruzuku hiyo lazima iende mfukoni kwa wakulima, kwa sababu ndio maelekezo ya rais wetu. Na hapa nimeuliza, nimeambiwa kazi inaenda vizuri sana. Nashukuru NFRA, naomba waendelee hivyo hivyo chini ya uongozi wa viongozi wetu walioko hapa. Tunaamini bei hii ya mahindi yenye ruzuku ya serikali sio tu kwamba itachangamsha soko, na kwa kweli nimeona na nimeambiwa wanunuzi binafsi wameanza kupandisha bei. Mwenyekiti wetu nadhani wa chama ameeleza bei ile ambayo ilikuwa chini sana iliyonunuliwa na wafanyabiashara, sasa wameanza kupandisha na wenyewe bei kwa sababu wamejua serikali iko kazini inanunua mahindi. Kwa hiyo bei hii ya mahindi yenye ruzuku sio tu kwamba inakusudia kuchangamsha soko, lakini pia inakusudia kuongeza uwezo wa wakulima kununua pembejeo katika msimu ujao ili kilimo chetu kiendelee kushamiri. Pamoja na hatua ya serikali ambayo imeichukua, zipo hatua kadhaa ambazo serikali kulete ahueni katika bei ya mbolea. Kwanza, tumefuta ule utaratibu wa kubana fursa ya kuingiza mbolea hapa nchini. Tulikuwa na utaratibu kwamba ukitaka kuleta mbolea hasa DAP na urea lazima upitie kwenye utaratibu wa zabuni. Bahati mbaya utaratibu wa zabuni haukuwahi kuwa ndio chanzo cha mbolea nyingi zaidi hapa nchini. Ilikuwa ni namna ya wafanyabiashara wachache kwenda kuweka zabuni, kuweka bei ya mbolea ambayo ile zabuni ikishapita, waziri wa kilimo analazimika kutangaza bei ile kwamba sasa ndio bei elekezi. Halafu bado wafanyabiashara wengi walikuwa wanaleta mbolea nyingi zaidi nje ya ile zabuni na kuuza kwa ile bei elekezi. Kwa hiyo mwezi wa 5 tuliona mtindo wa zabuni umeanza kutuletea hii bei kubwa tuliyoiona. Na kama tungeendelea na utaratibu huu wa zabuni, manake bei hii kubwa tunayoiona huku ingekuwa ndio bei elekezi ya serikali, na matokeo yake hata hawa wafanyabiashara hawa wakubwa ambao wameanza kupunguza bei Wasingepunguza kwa sababu wangezingatia bei elekezi ambayo serikali sisi ndio tungekuwa tumeitangaza. Kwa hiyo tulifuta ule utaratibu wa zabuni, tukasema yeyote anayetaka kuleta mbolea hapa nchini, tutakachofanya tu ni kukagua ubora wa mbolea hiyo. Mbolea hiyo ikidhi ubora, ni ruksa ingiza mbolea hapa nchini. Matokeo yake tunaona mbolea imeingia kwa kasi. Mkuu wa mkoa Mheshimiwa Ibuge hapa ameniambia jana walikagua maghala na akiba ya mbolea, ipo mbolea ya kutosha. Tusingeenda kwa utaratibu huo, tusingepata mbolea ya kutosha hapa nchini. Bado changamoto iko kwenye bei, lakini mbolea hapa nchini ipo. Lakini si hivyo tu, kwa sababu ya kuruhusu kila mfanyabiashara anayeweza kuleta mbolea inayokidhi ubora unaotakiwa aingize mbolea hapa nchini, tunaona kuna aina mbalimbali mbadala za mbolea ambazo zimeanza kuingia. Wenzetu wa OCP wametangaza hapa mbolea ambayo unaweza kuitumia badala ya DAP kwa ajili ya kuoteshea, ambayo inauzwa kwa bei ndogo zaidi. Wenzetu wa Yara na wenyewe wameonyesha kwamba tayari wana mbolea mbadala ambayo unaweza kuitumia kwa kuoteshea na bei yake ni ahueni kuliko zile bei ambazo tunazoea, na kuna aina nyingine chungu mzima za mbolea ambazo tumeziona zinaingia hapa nchini. Nashukuru sana kampuni zote ambazo zinaingiza na kusambaza mbolea hapa nchini kwa jitihada ambazo wanazifanya, si tu kwamba kujaribu kupooza makali ya bei, lakini nimeona kauli zilizotolewa na kampuni hizo kwamba wakala wasiongeze bei ya mbolea zaidi ya kile ambacho ni lazima kukiongeza. Na kama alivyosema mwenyekiti wa chama hapa, tulivyokuwa tunatembelea kwenye mabanda, tumeona mbolea bei iliyoko Dar es Salaam, tunajua gharama ya kuleta mbolea mpaka Ruvuma, mawakala wanapiga kwa bei kubwa kuliko hata ile bei ambayo wangeweza kutengeneza faida ndogo. Natoa wito kwa kampuni zote ambazo zinawapa mawakala mbolea sambaza, waendelee kushirikiana na mawakala hawa, waache kutengeneza faida kubwa sana, kwa sababu ukiweka bei kubwa sana, hiyo mbolea haitonunuliwa, utabaki nayo kwenye ghala lako, kwa sababu wakulima na wenyewe wana changamoto ya kipato kwa sababu ya bei ya mazao walionayo. Kwa hiyo ni vizuri sote tuumie kidogo kidogo, makampuni makubwa yaumie kidogo, mawakala waumie kidogo, mkulima ataumia kwa sababu bei bado itakuwa kubwa, lakini tunataka tuone bei ambayo ni ahueni sasa hivi, ambayo itamwezesha mkulima kwa kweli kununua badala ya wewe wakala kubaki na mbolea kwenye maghala yao. Kwa namna ya pekee kabisa, napenda kuishukuru kampuni ya Minjingu iliyoko mkoani Manyara kwa kuboresha mbolea yao ya kuoteshea aina ya Nafaka Plus na kwa kuiuza pale kiwandani kwa bei ya shilingi 55,000 kwa mfuko wa kilo 50. Wamenihakikishia kwamba mbolea hii popote Tanzania haiwezi na haitakiwi iuzwe zaidi ya shilingi 65,000 kwa sababu gharama za kusafiri haziwezi kuzidi shilingi 10,000. Nimefurahi kwamba hajaongeza bei. Nimeongea na wanasayansi wetu na nimeongea na afisa kilimo hapa Ruvuma, ameniambia Nafaka Plus inafanya vizuri sana maeneo haya ya Ruvuma, maeneo ya Rukwa na kadhalika, lakini hatujafanya kazi ya kutosha kuipromote wakulima waifahamu. Sasa tunaingia kazini, tutaipigia debe mbolea hii ili wakulima wawe na mbolea mbadala ya kuoteshea mahindi. Sio hivyo tu, nimewahimiza Minjingu wafanye kazi masaa 24 kwa siku 7 kila wiki, wazalishe mbolea hii walao iwe, najua haitotosha, lakini itafikia kiwango ambacho itaweka shinikizo wengine nao waanze kupunguza bei ya mbolea. Lakini si hivyo tu, nimeagiza taasisi zetu za Wizara ya Kilimo zitoe maghala yake kwa bei ya kutupa, bei nafuu kabisa, ili hii mbolea ya Nafaka Plus ikifika iweze kupata maghala ili iweze kusambazwa kwa wakulima, hasa yale maeneo ambayo bei ya mahindi imekuwa changamoto kubwa sana. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Hakikishia kwamba na yeye atasaidia kutafuta maghala. Kwa hiyo narudia tena, wenzetu wa Minjingu, mbolea inapozalishwa hii, kipaumbele ni hii mikoa ambayo bei ya mahindi bado iko chini sana, tuilete Ruvuma, tupeleke Rukwa na sehemu nyingine, na serikali itawasaidia kupata mahali pa kuhifadhi ili tuwauzie wakulima kwa bei ambayo ni nzuri. Lakini sasa viongozi wote, maafisa kilimo, maafisa ugani, madaikos wote katika maeneo haya watashirikiana na taasisi yetu ya utafiti, watashirikiana na mamlaka yetu ya mbolea kuhakikisha kwamba wanatoa elimu kwa wakulima kutumia mbolea hii ya Nafaka Plus ili tusaidie kuleta ahueni na kuongeza uzalishaji wa chakula hasa maeneo haya. Na juhudi nyingine zitaendelea kwa ajili ya mbolea nyingine, na nahakikishia kampuni nyingine zote za mbolea ambazo zitaongeza ahueni katika bei ya mbolea, tutashikana mkono, tutaangalia nini cha kufanya, kama ni kuwapa maghala hata bure, kuhakikisha kwamba tuna promote mbolea zenu mbadala ili wakulima waweze kupata mbolea na kutuongezea uzalishaji hapa nchini. Napenda kuhakikishia pamoja na juhudi hizi, zipo juhudi nyingine zinaendelea ambazo ni mapema sana kuzitangaza, kuhakikisha kwamba tunaendelea kuleta ahueni katika soko hili la mbolea hapa nchini. Sasa hizo ni hatua za muda mfupi za matumizi ya mbolea mbadala, matumizi ya mbolea ambayo ilikuwa bado haijazoeleka, na juhudi za serikali kushikana na private sector kuhakikisha kwamba wale wanaopunguza bei ya mbolea tunafanya nao kazi vizuri, kuhakikisha kwamba hatuwezi kuwaletea changamoto ya uzalishaji. Kwa muda mrefu napenda kutangaza kwa furaha kubwa kwamba ujenzi wa kiwanda cha mbolea kikubwa kikubwa kuliko vyote hapa nchini kinachojengwa pale Dodoma na kampuni ya Intracom unaendelea vizuri sana, na nimehakikishiwa kwamba kiwanda hicho kitaanza uzalishaji ndani ya miezi 7. Kiwanda hicho kitazalisha tani 600,000 za mbolea ambayo ni ya asili, yaani organic. Mbolea hiyo itatumia samadi, itatumia phosphate, itatumia urea, alafu wataongeza virutubisho kulingana na mahitaji ya udongo katika eneo lolote hapa nchini. Kwa hiyo watazalisha tani 600,000 kwa mwaka. Matumizi yetu ya mbolea rasmi aliyotuambia mwenyekiti hapa ni tani 400,000, tani 500,000. Kwa hiyo kwa tani 600,000 ni takriban tutakuwa tumejitosheleza kwa mahitaji ya mbolea kwa sasa hivi. Kwa maana hiyo tutakuwa na wigo mpana wa kupiga kampeni ya kuongeza matumizi ya mbolea. Sasa kwa sababu kampuni hii itakapoanza kazi, kwanza itaongeza soko la wafugaji kwa sababu itanunua samadi kutoka kwa wafugaji, itatumia phosphate kutoka pale Minjingu, itaagiza urea kutoka nje. Kazi yao watakayohitaji kutoka serikalini ni sisi kuwaambia kama unataka kuja hapa Songea, udongo wa Songea unahitaji kirutubisho gani cha ziada. Kwa hiyo kazi ya kupima afya ya udongo imefanyika, itaendelea. Tutawapa taarifa ili kila mfuko wa mbolea kama unakuja Songea utawekewa virutubisho ambavyo vinahitajika Songea. Kama unaenda wilaya ya Tanganyika utawekewa virutubisho vya ziada vinavyohitajika kule wilaya ya Tanganyika, kwa sababu kuna maeneo ambayo unahitaji kutumia chokaa na mbolea ili uweze kuongeza tija. Maeneo hayo mbolea hiyo itaongezewa chokaa pamoja na virutubisho vingine na itapelekwa katika kila eneo. Kwa kila wilaya inaweza kupata mbolea ambayo inakidhi matakwa ya ardhi ya ile wilaya kutoka katika hicho kiwanda cha Intracom. Na hivi karibuni nitaenda Burundi. Naenda Burundi kumtembelea waziri wa kilimo Burundi, na katika vitu nitakavyofanya ni kutembelea kiwanda chao kingine kiko Burundi na kuzungumza nao na kuwahimiza kuongeza jitihada ya kumaliza kufunga kile kiwanda pale Dodoma, kazi ianze, tuanze kuona hueni ya bei ya mbolea hapa nchini, na kuhakikishia kwamba tutafanya nao kazi kuhakikisha kwamba aina ya udongo tulionao, afya ya udongo, mahitaji ya udongo tunawakabidhi wanaona, ili wazalishe mbolea yao nzuri kwa namna ambayo inahitajika kutoka wilaya moja hadi nyingine. Hatua nyingine ya pili ambayo tutaichukua, Tunaenda kuimarisha Tanzania Fertilizer Corporation Company, TFC. Hii ilikuwa ni kampuni iliyokuwa inaendesha kiwanda cha kuzalisha mbolea Tanga. Wale Wakongo wengine mtajua Tanzania tulikuwa tunazalisha mbolea ya kutosha pale Tanga kwa kutumia phosphate kutoka Minjingu na kutumia virutubisho vingine kutoka nje na kusambaza nchi nzima. Ile kampuni ilikufa, lakini taasisi yenyewe haikuvunjwa, ipo. Tutaimarisha zaidi Tanzania Fertilizer Company ili kama tunahisi bei ya mbolea haipungui sana, hii kampuni huko msimu ujao tutaiwezesha iagize yenyewe mbolea, wakulima wapate mbolea kwa bei ndogo. Lakini pili, washirikiane na wawekezaji hapa nchini wanaotaka kuingia ubia ili waanzishe viwanda vingi zaidi vya mbolea hapa nchini. Na tatu, washiriki katika kusambaza mbolea hapa nchini, tuhakikishe kwamba kweli mbolea inafikia mkulima kwa bei ndogo. Sasa kuna watu wakisikia kampuni ya serikali inataka kufanya kazi kama ya mbolea wanashangaa. Nataka niwape taarifa kwamba kampuni ya OCP ambayo ndio inatuuzia mbolea nyingi zaidi hapa nchini ni kampuni ya serikali ya Morocco, sio kampuni binafsi. Inamilikiwa asilimia 95 na serikali kuu ya Morocco na asilimia 5 inamilikiwa na benki ambayo benki yenyewe inamilikiwa na serikali ya Morocco. Kwa kama tunanunua mbolea kutoka kwenye kampuni ambayo inamilikiwa na serikali ya Morocco, kitatushinda nini sisi kufufua Tanzania Fertilizer Company ili huko mbeleni tuweze kuhakikisha kwamba changamoto kama hizi ambazo tumeziona hatuwezi kuzipata tena kirahisi. Ruvuma oye! Mbolea oye! Songea Girls oye! Songea Boys oye! Mko vizuri. Serikali pia itaimarisha huduma na taarifa za afya ya udongo maeneo yote ili kuhakikisha kwamba afya hii ya udongo inafahamika na mkulima. Kila mkulima ajue anahitaji mbolea namna gani. Lakini si hivyo tu, serikali imeongeza fedha kwa ajili ya maafisa ugani, yaani mabwana shamba, mabibi shamba. Tunaanzia mikoa mitatu kuwapa pikipiki, kuwapa vitendea kazi, kuwafanyia mafunzo rejea, ikiwa ni pamoja na mafunzo ya namna ya kupima udongo ili kushauri wakulima watumie mbolea ya namna gani. Hiyo inaweza isitupe ahueni leo wakati bei ya mbolea imepanda, lakini tunajipanga mbele ya safari. Mkulima apewe ushauri mzuri zaidi, apate mbolea ambayo itamuongezea tija na kuhakikisha kwamba kweli kilimo chetu kinakuwa endelevu. Tutaendelea kuhimiza wabunifu mbalimbali, na nimewaona hapa ambao wamebuni mbolea za aina mbalimbali, organic, mbolea za asili, ili waongeze uzalishaji wa mbolea hiyo ili tuweze kuzalisha mbolea nyingi zaidi hapa nchini na kuzitumia. Kila mbolea itakapopata certification, tutatafuta namna kuwapa upendeleo wale wanaozalisha mbolea hapa ndani ya nchi ili tuhakikishe kwamba wanaongeza uzalishaji wa kutosheleza mahitaji ya wakulima. Songea oye! Songea Girls oye! Songea Boys oye! Songea Girls oye! Songea Boys oye! Haya, namaliza. Kauli mbiu ya maadhimisho haya mwaka huu ni tumia mbolea bora kwa tija na kilimo endelevu. Kwa hiyo tutaongeza matumizi ya mbolea za aina zote, chemicals and organic. Lakini tutahimiza sana wanaotumia mbolea za asili waongeze kuzizalisha ili tuweze kusonga mbele. Kwa hiyo nawapongeza wale wote ambao tumewaona wamekuja na ubunifu mpya wa mbolea, serikali itashikana nao mkono.